¿Qué tal? Bien. Otra vez estáis conmigo. Karibuni katika channel yetu hii ya Jifunze Kihispania, Kitaliana na Kireno ama Portuguese au Portuguese. Ukiwa nami mwalimu wako Burhan. Leo tutasoma darasa la Kihispania ama Espanyol au Espanyol. Naweza kusema Espanyol, hizi tutaja kuona mbele. Kama mnakumbuka nyuma nilizungumza matamshi ya Castellano, na kuna matamshi ambayo sio lazima. Castellano ni Spanish. Kwa hiyo matamshi ya Kispanish yenyewe, na pia kuna matamshi sio lazima, lakini yanakupaswa kuyajua, maana yake wewe unajifunza hii lugha. Lugha utakutana na watu tofauti. Kuna Spain wenyewe original kutoka Spain, kuna lugha nyingi, nchi nyingi sana zinazungumza Kihispania ambazo kwa Amerika Kusini, Cuba, Chile, Colombia, tujalie huko, kwa wanazungumza Kispain lakini tofauti na Hispania. Kwa hiyo hivi vitu lazima uvijue. Utajakutana nao hawa, unajua unasema wanazungumza Kispain, unakutana nao lakini utakuta kila akizungumza una wengine wanapoa, mengine hawapoi, Kwa zile wanazungumza na tofauti na wao wa Hispania. Kwa hiyo yanakupaswa kuelewa matamshi sio ya lazima, lakini yanakupaswa kuelewa kwa sababu unajifunza lugha na uwe mzuri, ili lazima uyapitie. Tumefahamiana? Kwa hiyo wengine hata wa Spain wenyewe wako wengine wanaitwa wa kutoka Andalusia hiyo, wenyewe watakwambia Andalu, wanakata kata maneno sana. Hawa Spanish, Espanyol watasema Espanyol. Hata TV utakuta imeandikwa Espanya, Na television yao utakuta imeandikwa Espanya, Spain. Kwa hiyo hizi S wanasema wanakomer ama kome S, wanakula S. Baada ya Spain au Espanyol watasema Espanyol. Mfano kama mimi nasema hablo español, yeye atakwambia hablo español. Entiendes español, no? Kwa hiyo zile S wanakula. Kwa hiyo hizi pia hujaelewa kitu gani unazungumza mbele, matamshi wa aina gani wanazungumza hivi. Kuna wengine Madrid, ukisema Madrid unafahamika, Wengine watakwambia Madrid, Madrid, si Madrid. Kwa hiyo hizo zipo, tuja kusoma zote jinsi gani wanavyoongea. Kwa hiyo usidharau matamshi ambayo sio lazima, yanapaswa kuyajua kwa sababu wewe ni mwanafunzi wa lugha na utakutana nao hawa watu kwa lazima tu ukiingia katika mtandao ama kujifundisha lugha, lazima utakutana nao watu. Kwa hiyo usidharau matamshi yaliyokuwa sio lazima. Okay, sawa. Leo tukiendelea mbele, tunaendelea na darasa letu la Kihispania na leo tunasoma kitu tunasema hora. Hora ni saa. Hora ni saa. Kwa hiyo saa kuna minutos, kuna dakika, kuna saa, hizi zote tutazisoma. Kwa hiyo saa kwa Kihispania inasimamia kwa sifa ya kike, Article zake zitakuwa za kike kwa sababu inatumia article za terminativo. Article zake zitakuwa au definidos, tuseme definido. Article zake itakuwa definido ama terminados. Terminado zile ambazo za z, lakini hali ya sifa ya kike. Tayari kuna tulizungumza kuna el na la, umoja wingi, la las, umoja wingi. Kwa hiyo hapa tunazungumzia hora ambayo itakuwa na sifa ya kike. Saa ina sifa ya kike kwa Kihispania. Kwa hiyo tunaingia definido, ni article zake ambazo tutazitumia. Kwa mfano hapa tutachukua la au las, inategemea. Tumefahamiana eh? Iko la. Alafu vile vile saa unaulizia kwa kupitia verb ser. Verb ser hii, verb ser, verb to be, unaichambua katika nafasi ya mtu wa tatu, ambayo kuna soy, eres, es, somos, sois, son. Kwa hiyo es ni mtu wa tatu mmoja, tunaipata es mtu wa tatu mmoja, na son mtu wa tatu wingi. Tumefahamiana? Kwa hiyo tunachukua sehemu hapa. Nadhani tushasoma verb ser. Ser ukichambua in present, lakini ser in present, ukichukua nafasi nafsi ya mtu wa tatu, soy, eres, es, mtu wa tatu es, umoja. Wingi somos, sois, Son. Kwa hiyo ile son inakuwa hii es inasimama kwa hali ya umoja, son itasimama kwa hali ya wingi, kama ama tuseme ni is. Is tutaziona huko mbele tunapotaka kutumia nini yetu. Sasa hora una plus minutos. Saa ama hora una plus na minutos na dakika hiyo hapo. Sasa kuna jinsi gani ya kuuliza saa na kujibu saa na nyakati pia, kwa sababu kuna saa a qué hora es, qué hora es na a qué hora, kuna vitu viwili tofauti. Mfano utasoma qué hora es, qué hora es, saa ngapi, au qué hora son, saa ngapi. Qué hora es saa ngapi. Alafu kuna mida gani? Mfano muda, kuna a que hora, a qué hora, mida gani. Mfano a qué hora sale el barco, muda gani inaondoka boti. A qué hora comemos, saa ngapi tunakula. Kwa hiyo kuna a qué hora, yani unaweza kusema at what time ama mida gani tunakula maybe saa 7 nini, hizi tutaona. Kwa hiyo hapa a qué hora es au a qué hora son au a qué hora es au qué hora son samahani. Mfano umeuliza swala la saa, qué hora es au qué hora son, yani saa ngapi? Kwa hiyo jibu utakuja es la. La tumesema saa unaitumia kwa article za definidos au determinativo determinado ya sifa ya kike ambayo kwa umoja na wingi. Ukitumia es maana yake hali ya umoja, son hali ya wingi, la hali ya umoja, la hali ya wingi. Kwa hiyo es la inategemea kama saa moja, kuna saa moja tu ambayo unategemea inatumika kwa es. Mfano saa 7 iko moja, es la una ni moja tu. Tutafanya mifano nazungumzia hapa. Kwa hiyo es la, au zikiwa masaa mingi, mfano itakuwa son las. Umefahamu? Kwa hiyo unajibu saa, umeulizwa saa, a qué hora es au a qué hora son. Mfano saa ilikuwa ni saa 7, utasema es la. Ikiwa kuanzia saa 8, saa 9, saa 10 na kuendelea, ni saa moja tu pekee yake inatumia es la, lobaki zote zinatumia son las. Kwa hiyo utasemea son las, alafu unataja hiyo namba hapa, numero au numeros, tayari numero au numeros. Kwa hiyo utataja hapo es, unajibu la ikiwa moja saa 7 so, es la una na kadhalika. Ikiwa ziko masaa kuanzia saa 8, saa 9, saa 2, saa 4, yako mengi hapo, ina maana son las, unajibu kwa hivyo. Saa moja tu peke yake unasema es la. Kwa hiyo hii a qué hora pia ni mida gani? Mfano a qué hora sale el barco, a qué hora comemos, a qué hora vamos, yani kitu kama hicho. Kwa hiyo hii a qué hora tofauti na a qué hora es. Hii inakuwa at a time maybe, mfano kitu kama hicho hapo. Kwa hiyo jibu lake hii inategemea ala, kuna a la na a las. Tofauti hapa ala na alas, inaanzia mpaka hapo, tunaenda sawasawa. A la alas. A qué hora tutafanya mfano na nini. Kwa hiyo jibu lake ikiwa hali ya umoja ala una. Ala una haitakuwa sasa hivi ni saa 7, itakuwa saa 7. Mfano saa ngapi tunakula? Saa 7. Tunakula saa 7. Umefahamiana? Sasa hivi saa ngapi? Saa 7 au saa 8. Sasa hivi saa ngapi? Saa 8. Tunakula saa ngapi? Saa 8. Tumefahamu? Kwa kuulizwa sasa hivi saa ngapi, utajibu sasa hivi ni saa 7 au saa 8 au saa 9. Saa ngapi tunaondoka? Tutaondoka au tunaondoka saa 10.
Kwa hiyo sasa hivi saa ngapi na tunaondo, yani kitu kama hicho, vitu tofauti. Nadhani hapa tutaelewana. Kama hajafahamika vizuri, naomba mnifuate inbox, tutaeleza vizuri. Kwa hiyo hii saa hii hora ina, tumezungumza ina minutos, ina nini. Kwa hiyo saa kuanzia 1, 2, 3, 4, 5, 6 mpaka kuendelea, hora saa mpaka kuendelea. Kwa hiyo inazungumzia hivyo. Minutos kuanzia 1 mpaka 59 ni dakika. Kwa hiyo nasema saa mpaka dakika 59 ni minutes, lakini dakika pia zinagaika mafungu zipo. Kwa hiyo kuna kitu chingine kinaitwa hivi, kuna en punto. Bado hatujafanya mifano hapa, tunaelezea jinsi gani inagaika. En punto yani kamili, Tuseme labda kwa Kiswahili tuseme kamili iko 00, tuseme kama hivyo saa 00, pale niseme kamili. Kwa hiyo mfano saa 7 kamili tutaona en punto. Ikiwa na robo, y cuarto, tutaiangalia vile vile saa i na minutos. Kwa hiyo hapa mfano naandika saa minutos. Kwa hiyo hapa naweza kusema hora y minutos. Saa unachanga, una plus na i ya na minuto. Mfano saa 9 a las tres y cuarto. Tutaangalia mifano, bado hajafanya, yanazungumzia hapa. Saa una plus na i, una plus na minutos unapojibu ama unapoulizwa swali ukajibu. Kwa hiyo en punto maana yake kamili, y cuarto na robo, halafu y media, saa iko hali ya kisifa ya kike, kwa hiyo y media, Y media na robo na nusu, y media. Kuna menos. Menos manake kasoro. Hii inatembea mfano kuanzia e punto, halafu kuanzia moja mpaka 14, wanaweza kusema saa 1 dakika 14, saa 2 dakika 15, 13, saa 2 dakika 9. Kwa hiyo ikiingia 15 tu inakuwa sio quince. Tumesema 1 2 3 4 5 6 7 mpaka 14, unataja dakika 14, lakini ikiingia 15 sio quince, haitakuwa quince. Namba tumesoma 15 ni quince, lakini kwa hapa kwa saa hatujasema a la una y quince, a la una au la una y quince, inakuwa la una y cuarto. Hii cuarto, hii kumi na, hii punto kamili, cuarto na robo, media na nusu. Menos hii inakuwa kasoro. Menos kasoro kuanzia dakika 40 hapa. Kuanzia dakika 40, tujalie. Kuanzia dakika 40 ikifika ule jiti kuanzia dakika 40 kwenda juu unaweza kusema menos. Menos 20 minutos, menos 3 cuarto minutos, mfano 20 minutos au cuarto au 10 minutos au mfano kasoro dakika 12, 12 minutos, menos 12 minutos. Kwa hii ni chart ambalo kwanza la kufahamishana, baadaye tutafanya mifano kamili. Kwa hiyo saa iko hali ya sifa ya kike, article za kike. Kwa hiyo kuna la na las na ser. Nazungumzia ser, verb ser unaichambua in present. Verb ser in present unaichambua soy, eres, es, somos, sois, son. Kwa hiyo hii inachukua sehemu mbili tu ya es na son, hali ya present katika umoja ya watu ya umoja, mtu nafsi ya tatu umoja na nafsi ya tatu wingi. Basi Kwa hiyo nafsi ya tatu katika verb ser tumesoma es na son. Es ni yeye, son ni wao, lakini hapa haituchukua kama ni nafsi, inachukua kama kitu is na a, tujalie kitu kama hicho. Kwa hiyo ikiwa es umoja, son wingi, na ikiwa la moja, la si wingi, tutaangalia mbele. Kwa hiyo ukiuliza swala, narejea tena, ukiuliza swala alafu narejea hapa kidogo, hora una hora na minutos. Kwa hiyo hora unapotaja saa una plus na e, una plus na minutos, unajibu. Tutaona mifano. Ukiuliza swala qué hora es, saa ngapi? Au qué hora son, unauliza saa. Kwa ukijibu ikiwa saa ni moja, tumesema ipo moja tu, inajibu saa es la una au son las. Unafahamiana? Na a qué hora, hii a qué hora sio kuuliza mfano kama saa hii hapa, ni kuuliza mida, muda gani anakuja? Sasa hivi saa ngapi na muda gani anakuja, vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ukisema a qué hora es, unauliza saa. Ukiuliza a qué hora, maana yake at that time, yani unauliza mida gani, mfano kitu kama hicho. Vitu viwili tofauti, lakini vyote vinahusiana na muda ule ule tunazungumzia wa saa. Lakini majibu yake nadhani mshanifahamu nilivyokusudia. A la maana yake hali ya umoja, a las hali ya wingi. Kwa hiyo sasa tumalizie hapa. Hora saa kuanzia 1 2 3 4 5 mpaka 12, 12. Masaa 24 pia nitumia 13, 14, 15. Lakini 13 ikifika ni sasa kwa Kiswahili tunavyoambizana, unaiangalia saa iko 10 lakini mwenzako anamwambia 4. Imeandikwa saa 10 pale lakini unaambia sasa hivi saa 4. Kwa hiyo na wao vile vile ikiwa 13, saa 13 wao watasema saa 7 tujalie, wao watataja, wataiangalia katika mkono wake kwa 13, lakini anapokutamkia wewe.